Naam, nimeweza kusogezea somo la faida tano za kuoa mwanamke wa dini ya Kiislamu. Hizi faida lengo lake kubwa simaanishi kwamba dini fulani ni sahihi. Nazungumzia faida tano za kuoa mwanamke wa dini ya Kiislamu. Faida ya kwanza, mwanamke anatambua mwanaume ni kichwa cha familia. Hii ndio faida ya kwanza kabisa endapo kama utaoa mwanamke wa dini ya Kiislamu. Lakini simaanishi wale wanawake ambao wamezaliwa katika dini ya Kiislamu lakini hawajui kwamba kuna misingi ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo kama utaoa mwanamke ambaye amelelewa katika dini ya Kiislamu na pia anajua misingi ya dini ya Kiislamu, ni kwamba endapo kama utamuoa basi anajua kwamba mwanaume ni kichwa cha familia. Na pia faida nyingine ni kwamba mwanamke anatambua hawezi kutulia na, yani mwanamke anatambua kwamba mwanaume hawezi kutulia na mwanamke mmoja, na ndio maana huwa inatokea mwanaume anapotaka kuoa mwanamke mwingine, mwanamke wa dini ya Kiislamu anaruhusu akiamini kwamba ni jambo sahihi lile ambalo mwanaume analifanya. Kwa hiyo ni faida mojawapo ambayo utaweza kuipata baada ya kuoa mwanamke wa dini ya Kiislamu. Na pia faida ya pili, ya tatu ni kwamba mwanamke wa dini ya Kiislamu ni mwanamke ambaye huwa ana makundi ya mashangingi au wanawake ambao wanaropoka ropoka ovyo. Mwanamke wa dini ya Kiislamu anaamini kwamba mwanaume anatakiwa aweze kusikilizwa. Kwa hiyo hii ndio mojawapo ya faida ambayo utaweza kuipata baada ya kuoa mwanamke wa dini ya Kiislamu. Na pia faida nyingine ni kwamba hujituma zaidi katika swala la kufanya faragha. Sasa wanawake wa dini ya Kiislamu ni kwamba wanakuwa wapo tayari kuweza kujifunza ili waweze kuwafurahisha waume zao, kwa sababu wanaamini kwamba mwanaume ni kichwa cha familia, kwa hiyo wanahitaji waweze kuwafurahisha waume zao. Na pia faida nyingine ya kuoa mwanamke wa dini ya Kiislamu ni kwamba huwa wanafanya kazi za nyumbani ili waweze kuwafurahisha wanaume. Haijalishi anafanya kazi wa ndani, lazima aweze kufanya kazi za nyumbani kama kufua, kuosha vyombo na kadhalika na kadhalika. Na pia faida nyingine ni kwamba hawapo tayari kumkwaza mwanaume. Hii pia ni mojawapo ya faida kubwa ambayo utaipata baada ya kuoa mwanamke wa dini ya Kiislamu. Na pia faida nyingine kabisa ni kwamba wanamsikiliza mwanaume pale wanapokuwa wamekosea wao. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya faida kubwa sana ambayo utaipata baada ya kuoa mwanamke wa dini ya Kiislamu. Kwa hizo ndizo faida kadhaa ambazo nimeweza kuzitaja ambazo utazipata baada ya kuoa mwanamke wa dini ya Kiislamu. Nikumbushe pia unaweza kupata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa. Kitabu hiki lengo lake kubwa ni watu waweze kujifunza namna gani ya kuingia katika ndoa sahihi, na pia unaweza kupata video za style za mapenzi. Hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 0713728730.